Angalia, kitu kinaweza kuonekana kidogo, lakini kina ubora. Nina hakika kuna shule zinazoitwa shule kubwa sana, lakini je, ni shule bora? Mimi nimefundisha katika shule nyingi. Nimefundisha katika shule ya Ravo Secondary School Nairobi, nimefundisha Misiani Girls Secondary School Kangundo, mbele ya Tala kidogo hapo. Nimefundisha Moi Isinya Girls Kajiado, nimefundisha Mbita High School kidato cha kwanza mpaka cha sita, na nimewafundisha watu wakubwa sana. Umewahi kusikia jina TJ Kajwang'? Huyo ni mwanafunzi wangu kidato cha kwanza mpaka cha nne. Umewahi kusikia mama moja anaitwa Pesi Tobiko, mbunge wa Kajiado East, sasa anataka kuwa governor, mwanafunzi wangu. Senator wa Homa Bay, unajua jina lake? Anaitwa nani? Kajwang'. Hao ni wanafunzi wangu na wengine wengi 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 sana. Shule ya msingi niliyofundisha ni Makini School. Nani amewahi sikia jina Makini School? Shule ya wakubwa, shule kubwa, shule bora. Ndugu Nyambeka, nitakuambia siri moja iliyoko shuleni Makini ambayo mje muitumie na shule yenu itakuwa bora kuliko Makini. Cha kwanza ambacho nitadokeza kwa jumla, wakati wowote mnaposhughulikia wanafunzi wenu, mwashirikishe wazazi, wanafunzi na walimu. Hayo ni mafiga mangapi? Matatu. Mafiga matatu ndipo chungu kinaweza kutokota na kuivisha chakula. Jambo lolote ukiona mwanafunzi yuko hivi, yani mwanafunzi bora ama mwanafunzi anakuletea matatizo kidogo, muhusishe mzazi. Umwambie mzazi, msingoje kuwaita wazazi kuja shuleni wakati ambapo mtoto amekuwa mjeuri tu. Utamfanya huyu mtoto ajue kwamba ninataka mzazi aje shuleni, ngoja nifanye ujeuri. Waite wazazi wakati ambapo mtoto amefanya vizuri, pia anaonekana ana heshima na adabu. Mzazi wangu huyu atafurahi sana ukimuita shuleni kwamba nimeitwa shuleni kuelezwa kwamba mtoto wangu anaendelea vizuri, kwa hivyo ana matumaini kuhusu mtoto wangu. Basi kesho na kesho kutwa atakapokuwa anaongea na huyo mtoto, anamwambia unajua niliitwa shuleni, ndio. Kwa nini mami? Kwa nini dadi? Niliambiwa kwamba unafanya vizuri sana, kwa hivyo endelea kufanya vizuri. Lakini unapomuita mzazi wakati mtoto akiwa amefanya vibaya tu, hata wakati mzazi amekuja tu kutembea shuleni na kulipa karo, anajua tu kwamba mzazi wangu ameitwa kwamba mimi mbaya. Na kwa jinsi hiyo nitawasimulia hadithi mbili alafu nikae. Hadithi ya kwanza, aliondokea mtoto mmoja ambaye hata shuleni walisahau jina lake, akawa akiitwa mtoto mbaya. Alikuwa akiitwa nani? Mtoto mbaya. Kila mtu alikuwa anamwambia wanafunzi wenzake, we mbaya. Akiwauliza wenzake, mnajuaje mimi mbaya? Sema tulisikia walimu akisema. Alafu siku moja mama yako alikuja hapa shuleni akasema mtoto wangu mbaya. Basi yule mtoto akajua kwamba sifa yake ni moja tu, ni mtoto mbaya. Akiambiwa jibu maswali anasema mwalimu sijibu, mimi mbaya. Akirudi nyumbani mama akimwambia fanya hivi na hivi, mami ulisema mimi mbaya. Wanafunzi wenzake wakimwambia njoo tusome, mimi ni mbaya, sisomi na ninyi. Kumbe mtoto alivyokuwa akiambiwa mbaya mbaya, akaamini kwamba hana sifa yoyote nzuri. Hatimaye huyu mtoto aliona kwamba hakuna haja ya kuishi. Alienda nyumbani akamwambia mama, sitaki kukusumbua, mimi ni mbaya, kwa hivyo nimeamua kuondoka duniani. Mtoto akachukua kamba, mtoto mdogo wa darasa la 4 akachukua kamba. Mama yake akamwambia unaenda kufanya nini? Naenda kufa. Mama akamwambia hicho ni kitendo kizuri sana, unataka kufa? Nenda ufe mwanangu, kufa. Maana kama kweli wewe ni mbaya, mimi sipendi mbaya duniani. Mtoto akatoka na kamba kwenda msituni kujinyonga kwa sababu ni mbaya.
Alipotembea kidogo, mama akamwambia, hebu rudi, rudi kidogo mwanangu. Utakapofika kule msituni pale bondeni karibu na mlima, kabla hujatia kamba shingoni, piga kelele useme mimi mbaya, mimi mbaya. Mtoto akaenda akasema, sawa mama, kwa heri, tutaonana mbinguni, endapo kuna mbingu. Mnakubali kuna mbingu? Hayo ni yenu. Na mtoto huyo akaenda, alipofika kwenye bonde hivi vale, manake huku mlima huku mlima, mtoto akapiga kelele, mimi mbaya. Sauti zikasema mimi mbaya. Akasema tena mimi mbaya. Sauti zikasema tena mimi mbaya. Wazazi, mnaelewa sauti ilikuwa inatoka wapi? Hiyo sauti inaitwaje kwa Kiingereza? Kwa Kiswahili? Anayejua zawadi shilingi 1000. Anayejua mzazi, anayejua mzazi, nyanyuka, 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 nyanyuka. Inaitwa hii sura nimewahi kuiona. Nimewahi kuona hii sura wapi?
Wasta.
Unaona mimi kusahau nitasahau kaburini. Ehe, anaitwaje hiyo sauti inaitwaje?
Inaitwa Mwangwe.
Hiyo sauti inaitwa Mwangwe. Mpigieni makofi. Mwangwe amepata. Asante sana mdogo wangu. Asante sana. Unaona tofauti kati ya huyo na mimi. Sasa huyu mtoto aliposikia sauti ikisema mimi mbaya, alirudi nyumbani kumwomba mama msamaha. Mama, kumbe mimi ni mbaya kweli. Yule mtoto alirudi nyumbani akamwambia mama, akaomba msamaha, akasema mama, mimi ni mbaya kweli. Huko msituni nilikoenda, niliposema mimi mbaya, milima yote ilisema mimi mbaya. Sauti ilitoka angani ikasema mimi mbaya. Kwa hivyo hata Mungu anajua mimi mbaya. Kwa hivyo yeyote niliyemkosea anisamehe, kumbe ubaya ni wangu. Sasa mama, sina ubaya na wewe, mimi ni mbaya. Mama akamwambia, nenda mwanangu, sasa nimekusamehe, lakini kabla hujajinyonga sema mimi mzuri. Mtoto akarudi tena msituni akapiga kelele, mimi mzuri. Sauti ikatokea tena, mimi mzuri. Sauti ikapiga kelele tena, mimi mzuri, mimi mzuri. Mtoto akarudi akamwambia mama, mbona mara ya kwanza sauti iliniambia mimi mbaya, mara ya pili sauti inaniambia mimi mzuri? Mama akamwambia, wewe huyu huyu mwanangu, ndani yako kuna ubaya na ndani yako kuna uzuri. Ukiamua kuwa mbaya utakuwa mbaya, ukiamua kuwa mzuri utakuwa mzuri. Sasa umechagua gani? Mtoto akasema, kwa sababu milima pia inakubali kwamba ndani yangu kuna uzuri, nimeamua kuwa mzuri. Hivyo ndivyo tunavyotakikana tuishi na watoto wetu. Tuangalie upande wa ubora wa mtoto, ubora wa mwalimu wala, ubora wa shule hii, uzuri. Tuangalie upande wa uzuri ndio tuimbe zaidi. Usimuite tu mtu wewe mbaya, wewe mbaya. Ataweka kwenye akili zake afikirie kwamba ni mbaya. Ujumbe huo umefika. Kuanzia leo tutawaita watoto wetu ni wabaya, tutawasaidia wawe wazuri. Namalizia hadithi ya bahati. Bahati haiji mara mbili, bahati huja mara moja. Bahati mlionayo kuwaleta wanafunzi wenu katika shule hii usipoteze. Hawa walioanzisha hii shule ninawajua sana, ni vijana ninawajua sana wakiwa vijana. Aliondokea bwana mmoja aliyemuomba Mungu kwa muda wa miaka 9, Mungu ampe bahati ya kutajirika. Bwana mmoja alikuwa akilia usiku na mchana, Mungu na mimi naomba niwe tajiri, Mungu ninaomba niwe tajiri. Kwani mimi nimekosa nini? Mbona wengine wana pesa, wengine wana mali, wengine wana magari, wengine wana kila kitu, kwa nini si mimi? Miaka 9 akasikia sauti siku moja ikimwambia, Mungu amesikia kilio chako, utatajirika, utapata bahati. Sasa kesho asubuhi nenda karibu na mto, Chini ya mwembe pale, saa 3 kamili asubuhi usimame hapo, atatokea punda, atatokea punda. Na huyo punda akitokeza, umkamate mkia. Ukimkamata mkia hivi, useme chochote unachotaka. Kama ni shilingi milioni 10, milioni 20, unataka nyumba, unataka magari, lakini akamate mkia wa nani? Punda. Ninyi mnamjua punda? Unakamata nini? Unaelewa kinachoweza kutokea ukikamata punda wa mkia? Yule punda ambaye sisi Wakikuyu tunamuita Ifuda, yule ambaye sisi Wakamba tunamuita Ing'oi, yule ambaye sisi Wajaluo tunamuita Kanyna, yule punda ambaye tunamuita Digiri, uende umkamate mkia utakiona. Lakini huyu mtu asubuhi alienda chini ya mwembe, saa 3 juu ya alama punda alitokeza. Bahati hiyo anaitafuta. Punda alipotokeza tu hivi, alikuwa punda mwenye sura mbaya hajawahi kuonekana duniani, punda wa kutisha ajabu. Yule mtu akashangaa, huyu ni punda wa aina gani? Wakati akishangaa kutazama sura ya punda, punda akapita. Akabaki akishangaa, anasema ala, sasa punda ameenda kabla sijamkamata mkia. Akaanguka chini akalia, akasema nimekosa bahati, kwa nini sikukamata mkia? Kwa nini nimebaki tu kuangalia sura ya punda? Huyo mtu alilia mpaka nyumbani, alilia mchana wote, akalia usiku mpaka saa 7. Mungu, naomba uniletee bahati nyingine tena, nimeharibu bahati ya kwanza, lakini hilo ni kosa la kwanza, naomba unisaidie tena. Saa 8 sauti ikamwambia, kesho rudi tena kule ukamate mkia wa punda saa 3, na usifanye ujinga wowote, kamata mkia. Kesho yake saa 3 alirudi pale pale chini ya mti. Saa 3 punda alipotokeza hivi, alikuwa na sura mbaya kuliko yule punda wa jana. Huyu mtu akasema, na huyu ni punda wa aina gani huyu? Wakati akishangaa huo punda akapita. Akajiona sasa kati ya wajinga wote duniani yeye ni namba 1. Yaani bahati ya kwanza, bahati ya pili. Akasema sasa nifanye nini? Akachukua jiwe akajikatakata, akalia, akasema Mungu nisamee ujinga wangu, lakini Mungu, ushahidi ni mara 3, ungenipa nafasi ya mwisho. Safari hii hata sitaangalia sura ya punda, nitakamata tu mkia. Mpaka saa 9 usiku akasikia sauti ikimwambia, wakati huu ukishindwa kukamata mkia wa punda hupati bahati tena, na usiniombe chochote. Hata hakulala, alifika chini ya mti haraka sana. Saa 3 juu ya alama alitokea punda. Na kusema kweli, huyu mtu hakuangalia sura ya punda, alikimbia moja kwa moja akamate mkia wa punda. Aliporuka akamate hivi mkia wa punda, huyu ni punda wa tatu. Kumbe huyu punda hakuwa na mkia. Hebu shangaa kwa lugha yenu, hebu shangaa, unaruhusiwa. Hebu shangaa tena. Hiyo asili lugha ya Kikwetu ya Kikamba hicho. Ehe. Na wewe shangaa kwa lugha yenu. Ehe, tena siri iliyomo ndani ya hadithi hiyo, bahati haiji mara mbili. Yule punda wa kwanza angekamatwa mkia, angepata chochote anachotaka. Hivyo ndivyo maisha yalivyo. Punda wa pili labda angemkamata mkia, angepigwa teke, meno yote angeanguka chini. Punda wa tatu hakuwa na mkia. Wewe bahati ulionayo, umemleta mtoto katika shule hii nzuri, huu mkia huu usiache.